Assalamu taala wabarakatuh. Ni siku nyingine pia kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, na akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana, na akaumba mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, na akaumba pande nne zote za dunia. Pia Mwenyezi Mungu akaumba vitu vingi, akaumba majini, akaumba binadamu, akaumba miti, akaumba na kila kitu tunachokiona, bahari na maziwa mbalimbali katika hii ardhi tunayoikalia. Basi lazima tumshukuru Muweza kwa uwezo aliofanya mpaka sisi tupo katika tena kuendelezea na masomo yetu na elimu yetu tunayoipitia hapa YouTube. Leo mbele yetu nimewaletea mti mmoja unaitwa mlenda. Kila mtu anajua mlenda, lakini mlenda gani? Ni mlenda pori. Pori nawaletea hapa leo, nitawapatia elimu na ujuzi wa maarifa yangu na ujuzi niliyojifunza na ujuzi nilionao. Leo nakupa somo kulingana na mlenda. Basi wewe ndugu yangu, kama umetengenezewa dawa, kwanza nikupe tahadhari na mlenda. Ujue mlenda una mambo mazuri na pia unaweza ukaharibu dawa zako. Wewe kama umetengenezewa dawa katika mwili wako, basi umetengenezewa kinga, umetengenezewa dawa ya bahati, umetengenezewa chochote katika mwili wako na kinga yoyote mwilini, basi usitumie mlenda. Mlenda pori usiutumie. Onyo kwa tahadhari. Utakapotumia mlenda pori huu, kama una dawa yoyote katika mwili wako, una kinga, una zindiko, una dawa ya bahati, una dawa ya nini, ujue dawa yako itaisha nguvu kwa muda mdogo sana. Ukitumia ni saba au siku 21 ukawa umetumia mlenda, basi dawa zote ulizonazo unajiamini, mimi nimetengenezwa imekomaa, na una alama zako zimejaa mwilini, una vitu vyako vimejaa mwilini, basi ujue zote zimeisha kazi, hakuna kitu hapo. Kama unavyovuta basi na wenyewe kujivuta ile dawa ambayo iko katika mwili wako. Kama ujivuta dawa zote zinakuwa zinajivuta, yani zinaisha kazi, hazifanyi kazi katika mwili. Sasa unakuta tena hamna kinachokikuwa umeweza kukipata katika mwili wako. Basi mlenda hautakiwi kuutumia kama una dawa nzuri mwilini. Achana nao mlenda pori. Tumia ule mwingine, lakini mlenda pori achana nao, usiutumie. Pia mlenda pori huu unaweza kuwa una katika masuala mbalimbali, kauli, ukae pale, ukauzunguka safari saba, ukaomba dua maalum ya kuuchukua. Pia uchukue bila kuzungumza, bila kuhema. Ni hatari. Alafu inatakiwa kama kilomita 10, inatakiwa kama umekimbia kama hatua 5 hivi. Unautupa pale kwa utaratibu maalum. Unaweza ukautumia hata kwenye kesi. Kama una kesi na kusumbua, unajua mimi na kesi mahakamani, basi chukua mlenda wako nikupe utaratibu maalum utakaofanya. Wewe weka mdomoni, weka mdomoni kwako. Nuia, unataka kumwambia mtu kitu akusikilize, tumlenda. Mzizi wake huu. Ukitumia mlenda mzizi wake, unaweza kuzungumza na mtu akakuelewa. Lakini ukawa umeuzunguka mara 7 na ukaomba maombi maalum yanayotakiwa kwa utaratibu maalum, kwa sababu una utaratibu wake. Sasa utaenda ufanye hivyo na utashangaa, utamwambia mtu naomba pesa bwana, nataka unikopeshe, nataka hichi, basi kwa kutumia mlenda utapata kile unachokihitaji. Pia mlenda huu unaweza ukautumia, unaona wako wachawi wanataleta vitu vya kijinga kijinga, wanaleta uchawi wao, wanamwaga mwaga madawa, wanaleta vitu vya ajabu. Chukua mlenda wako huu vizuri, dawa moja inaitwa mwati, uchukua majivu changa na huu chukua na muosha fedha, basi oshea lile eneo wameleta vitu vyao vibaya, vitakufa nguvu wala viwezi vikafanya kitu. Pia unaweza ukautumia kwa ajili ya kusafishia kwenye biashara zako, kwenye nyumba yako, ukawa unaoshea na mlenda ukachanganya, utaua kitu kibaya. Mlenda ni mti mzuri sana na matumizi mengi. Pia huu ukautumia, unaweza ukautumia kula kama mboga. Pia mlenda unaweza ukautumia kwenye masuala ya kusafisha nyota. Kusafisha nyota yako ing'ae, kusafisha kuwa na mvuto. Nina dawa maalum nikikupa walai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hii wachanganya na mlenda huu, utaniambia kama ndoto zako zilikuwa uoti, utaanza kuota kuwa mambo mazuri, utaanza kuota. Kama ulikuwa na tamani mnatokea, basi utaanza kuota. Kama kazi yako ilikuwa imefifia, basi itafuka. Kama yako ulipata wateja, basi utapata wateja kwa kutumia mlenda huu ukichanganya na baadhi ya dawa. Kama ulikuwa kazini watu hawakuoni una maana, watakuona una maana. Kama ulikuwa hauheshimiki, unaheshimika kwa watu, basi utaheshimika kwa mlenda na baadhi ya dawa heshimika tu. Ukioga siku hiyo hiyo utaanza kuona kwanza maajabu ambayo utaanza kuyaona. Ukianganya na baadhi ya dawa ambazo ninazo, utaanza kuona maajabu. Huu ni mlenda, una matumizi mengi, una mambo mengi, una nguvu kali, uwezo mzuri na mlenda ni dawa nzuri na ina nguvu nzuri. Basi unahitaji lolote, shida yoyote, ni koli kwa namba yangu ya 07 45 38 alafu 28 90, au WhatsApp alama ya kujumlisha 255 7 45 38 28 90. Hizo namba za WhatsApp pia imo, au YouTube hivyo hivyo. Endelea mjulishe ndugu yako, rafiki yako.
Mwenyezi Mungu basi kusaidia wewe uone. Ukitaka dawa zingine basi utaona matokeo na mambo mzuri sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Tunapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National pale. Basi tuna ofisi pale, unaweza kunipata katika namba zangu za simu, kaandika alama kujumlisha 2557538289 0. Namba inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na email pia. Na leo hii nakuletea tarumbeta la kichawi au mfichua siri huyu. Mfichua siri huyu anatumika katika matawi yake haya. Chukua matawi saba ya namna hii. Kisha chukua matawi saba, unachuma matawi kama haya hapa. Kisha chuma matawi haya basi unayakunja, vinakuwa vipande saba hivi, vinakuwa vipande saba. Alafu unachukua na mizizi ya mti huu kama saba, unatia pamoja, alafu unatafuta kakitambaa keupe kishatia, alafu unanuia jambo, unataka kuota ndoto, unataka kuona nini, unataka kufichuliwa nini, alafu unaweka unakolalia. Na unachukua na mbegu kidogo. Mbegu tunda zake zinakuaga za namna hii, tunda kama ile, alafu mbegu zile za ndani sasa ndio unafunga kwenye kile kitambaa, alafu unatia sehemu unakolalia. Utakapolala usiku, basi unasemea shida yako nini yako, alafu usiku unakuja unafanya nini, unaonyeshwa vizuri kwa kutumia mmea huu wa mfichua siri. Au ni mambo namba moja. Namba mbili, tunaweza tukachukua matawi haya kwa mtu amepigwa mijalidi, amepigwa fimbo za kichawi. Ukachukua haya ukatwanga, ukatafuta kitambaa cheupe ukatia mle, ukaanza kumkanda yule mtu. Utashangaa maajabu hujawahi kuyaona kwa kutumia mmea huu. Una maajabu, ndio maana ukaitwa mfichua siri. Na pia ni mzuri katika kuleweshea watu au vichaa, unatumika katika matawi haya, alafu unachanganya na lile pale, alafu unapiga mtu anasinzia, anapata usingizi mzito ukiwa umetembeza kitu kama hichi. Huu ni mnanaa, maajabu yake hayo. Maajabu mengine, mnanaa unatibu uchawi. Tumia kunywa kidogo sana, maana usije ukalewa sana. Una mambo kama hayo ninayoyasema. Pia huu ndio unaotumika kuonea vitu katika kioo, katika chupa unatengeneza mizizi, unachoma na kuwa unga, alafu unatia mle, unanuia kama nuizi yako, basi unaonyeshwa mambo makubwa. Pia mzizi wake ni kiboko kudhibiti wanga. Unaweza ukachukua mizizi saba, ukachukua na matulatula saba, changanya pamoja, alafu ukatia katika kazi yako. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakaenda vizuri. Endelea kulike na kusubscribe.